Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuja na somo zuri kabisa, somo linalozungumzia adabu za kuvaa viatu. Hadithi imetoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema idha ntaala ahadukum, atakapovaa kiatu mmoja wenu, basi faliyabdaa bilyamini, aanze kuvaa kwa mguu wake wa kulia. Wa idha nazaa, na atakapokivua kiatu kile, basi faliyabdau bishimali, aanze kuvua kwa mguu wa kushoto. Kwa kuvaa kiatu unatakiwa ukivae kwa mguu wa kulia mwanzo, lakini katika kuvua basi uanze kuvua kiatu chako kwa mguu wa kushoto. Kisha Mtume akisema waltakunil yumna awwalaha tola, na huu mguu wa kulia huu uwe ni mguu wa mwanzo unaovaliwa kiatu, wa akhiruhuma, na uwe ni mguu wa mwisho, mguu wa kulia, tunzau, kuvuliwa kiatu. Kwa adabu za kuvaa kiatu, uanze kuvaa kiatu mguu wa kulia, kisha uje mguu wa kushoto. Lakini kwenye kuvua kiatu, anza kuvua mguu wa kushoto, kisha uvue mguu wa kulia. Hizo ndio adabu za kuvaa viatu ambazo katufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi ya pili pia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema la yamshi ahadukum, asitembee mmoja wenu, fi na'li wahidatin, hali ya kuwa kavaa kiatu kimoja. Unapovaa viatu basi vaa viatu miguu yote miwili, usitembee mguu mmoja hali ya kuwa na kiatu, mguu mwingine hauna kiatu. Mtume anasema la yamshi ahadukum, asije akatembea mmoja wenu, fi na'li wahidatin, hali ya kuwa kavaa kiatu mguu mmoja tu. Mtume akasema waliyun'ilhuma jami'an, ima avivae vyote viatu, au liyakhla'uhuma jami'an, au avivue vyote. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Vaa viatu miguu yote miwili, utembee hali ya kuwa umevaa viatu miguu miwili, au uvivue viatu vyote, usivae viatu, kuliko kuvaa kiatu kimoja mguu mmoja alafu mguu wa pili usivae viatu. Haya Bwana Mtume ametukataza, na hizi ndio adabu za kuvaa viatu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hizi hadithi ambazo tunazisoma tuwe tunazifanyia kazi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.